BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena says Mr. Orange kwenye mic. Tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuletea update nono ambazo zinazidi kufahamisha update kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ulimwengu kwa ujumla. Na huu hapa ni muktasari wa habari. Bukavu, moto mkubwa wazuka ghafla katika kituo cha mafunzo ya ufisadi stadi Kapa mjini Bukavu. Bunia, watu watatu wauawa na wengine 14 wajeruhiwa katika shambulio la watu wenye silaha kwenye kilabu cha pombe mtaa wa Yambiyaya mjini Bunia. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho fahamu mengi zaidi kwenye update hii ya leo. Habari kamili. Bukavu. Habari za kustua zinatufikia hivi sasa kutoka mji wa Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kituo cha mafunzo ya ufisadi stadi cha Kapa kilichopo katika eneo la viwanda kimekumbwa na moto mkubwa wa ghafla unaendelea kuteketeza sehemu kubwa ya majengo ya vifaa vya mafunzo. Moto huo ambao ulizuka ghafla leo Alhamisi majira ya asubuhi umeibua hofu na taharuki miongoni mwa wakazi wa maeneo ya jirani na wanafunzi walioko katika eneo hilo. Kwa mujibu wa mashuhuda, moshi mzito ulianza kuonekana kutoka katika ghala kuu la kituo hicho kabla ya moto kusambaa kwa kasi katika majengo mengine ya kituo hicho. Juhudi za kuzima moto na hali ilivyo. Vikosi vya zimamoto kutoka manispaa ya Bukavu vimewasili katika eneo hilo na vimeanza juhudi za kudhibiti moto huo mkubwa ambao unazidi kuenea kutokana na kuwepo kwa vifaa vinavyowaka haraka kama karatasi, samani za mbao, mitambo na mafuta yaliyohifadhiwa kwa matumizi ya mafunzo ya ufundi. Hadi sasa bado haijathibitishwa iwapo kuna majeruhi au vifo, ingawa baadhi ya wanafunzi na walimu wameripotiwa kuokolewa kwa haraka. Walioshuhudia tukio hilo wamesema kuwa moto ulienea kwa haraka kiasi kwamba hakukuwa na muda wa kuokoa vifaa au mali nyingi zilizokuwapo ndani ya majengo ya kituo hicho. Sababu ya moto, uchunguzi waanza mara moja. Mamlaka za usalama katika mkoa wa Kivu Kusini zimesema kuwa uchunguzi wa kina utaanzishwa mara moja ili kubaini chanzo halisi cha moto huo. Taarifa za awali zinapendekezwa uwezekano wa itilafu ya umeme kama chanzo cha moto, lakini hadi sasa hakuna uthibitisho rasmi. Mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini katika taarifa kwa vyombo vya habari amesema, tunanukuu maneno yake: tunaendelea kufuatilia hali kwa karibu na tumewaagiza maafisa wa zimamoto kushirikiana na polisi kufanya tathmini ya haraka. Usalama wa wanafunzi na wafanyakazi wa kituo hicho ni jambo la kipaumbele kwa sasa. Mwisho wa nukuu. Kituo cha Kapa, ngome ya mafunzo ya ufundi. Kituo hicho ni moja ya taasisi muhimu za mafunzo ya ufundi kwa vijana mjini Bukavu. Kinatoa kozi mbalimbali ikiwemo useremala, umeme, ushonaji, teknolojia ya mitambo na uandishi wa vifaa vidogo. Moto huu unaweza kuwa pigo kubwa kwa maelfu ya wanafunzi waliokuwa wakitegemea kituo hicho kupata ujuzi wa maisha. Wito kwa jamii na msaada wa dharura. Mamlaka zimewataka wakazi wa eneo hilo kutoshiriki katika juhudi za kuzima moto bila maelekezo rasmi kutoka kwa vikosi vya zimamoto ili kuepusha majeraha zaidi. Wakati huo huo, viongozi wa jamii na wahisani wanahimizwa kushirikiana katika kutoa msaada wa dharura ikiwemo malazi ya muda na vifaa kwa wanafunzi waliopoteza mali zao. Kwa sasa vyombo vya habari na timu za uokoaji vinaendelea kufuatilia kwa karibu kila hatua katika tukio hili linalogusa mioyo ya wengi.
Katika tukio la kusikitisha lililotokea usiku wa kuamkia leo, watu watatu wameuawa na wengine 14 kujeruhiwa baada ya watu wenye silaha kushambulia kilabu cha pombe katika mtaa wa Yambiyaya mjini Bunia, makao makuu ya mkoa wa Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hizo zimetolewa rasmi na kamishna mkuu wa polisi wa jiji la Bunia, Abeli Mwangu, ambaye ameeleza kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa watu watatu waliokuwa wamevalia nguo za kiraia waliwasili kwa pikipiki kisha kuanza kufyatua risasi bila mpangilio wakilenga raia waliokuwa wakibugia vinywaji ndani ya kilabu hicho. Maelezo ya shambulio. Kamishna Mwangu amesema kuwa, tunanukuu maneno yake, kati ya majeruhi 14, raia 13 majeruhi wakiwemo wanawake watatu na mmoja aliyeuawa ni mwanajeshi wa ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi. Ameongeza kuwa kabla ya tukio kulikuwepo na taarifa za askari wa polisi alionekana mlevi akizunguka maeneo ya jirani, jambo ambalo linaweza kuwa lilihusiana na mazingira ya tukio hilo, ingawa bado haijathibitishwa. Polisi inasema bado wanafanya uchunguzi kamili na wa kina juu ya tukio hilo. Huduma za dharura na hatua za usalama. Miili ya waliopoteza maisha tayari imepelekwa katika mochwari ya hospitali ya rufaa ya Bunia, huku majeruhi wakipatiwa matibabu katika vituo mbalimbali vya afya mjini humo. Polisi imewataka wananchi kuwa watulivu na kushirikiana kwa karibu na vyombo vya usalama katika kutoa taarifa zitakazosaidia kuwatambua na kuwanasa wahalifu wao. Tunanukuu maneno ya kamishna. Tunatoa wito kwa raia kuendelea kuwa macho, kushirikiana kwa karibu na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha wahusika wanakamatwa na kufikishwa kwenye mikono ya sheria, ameongeza Kamishna Mwangu. Mwisho wa nukuu. Hofu na taharuki mjini Bunia. Tukio hilo limeleta hali ya taharuki na wasiwasi mkubwa miongoni mwa wakazi wa Bunia, hasa ikizingatiwa kuwa tayari mji huo uko katika hali ya tahadhari kufuatia mashambulizi ya kijeshi yanayoendeshwa na majeshi ya FARDC dhidi ya waasi wa kundi la CRP wanaodaiwa kuficha katika maeneo ya pembezoni mwa jiji hilo. Wakazi wameanza kujiuliza kuhusu usalama wao hasa baada ya tukio hili kutokea katikati ya mji kwenye eneo ambalo au awali lilihesabiwa kuwa salama. Wito kwa jamii. Mamlaka za usalama zimethibitisha kuwa operesheni maalum za upelelezi zimeanzishwa mara moja ili kuwasaka na kuwatia nguvuni wahalifu waliohusika katika mauaji hayo. Polisi imesisitiza kuwa usalama wa raia ni kipaumbele chake kikuu na inatoa wito kwa kila mwananchi kuwa sehemu ya juhudi za kulinda amani na kuzuia vitendo vya kihalifu. Na ndiyo mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Ulikuwa nami Says the Mr. Orange, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Please subscribe, like pia no comment, na hivyo utakometisha zaidi. Jaribu kushare update kama na hizi kwa watu wengine ili tuweze kufahamu mengi zaidi yanayojiri katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ulimwengu kwa ujumla, tukiwa kama kundi la BMP TV Online. Na hivyo ni shukrani kubwa kwa ambaye tayari kila wakati tunazidi kupiga hatua pamoja na wewe. Basi Mungu azidi kubariki na abariki pia kazi ya mikono yako, kwa sababu kila wakati unapata update kutoka BMP TV Online. Ulikuwa nami Says the Mr. Orange, asante.
BMP TV Professional Update.